Ndio maneno Lugasa, toto wa Mara huyo, sina noma. Upendo kwa jirani, tupendaneni. Hodi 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 jirani, karibuni. Karibu jirani mwema sosi, karibu keti kiti sosi, karibu wikali kitumbe sosi, uhane ya pili ya tatu sosi. Nimesha karibia jirani, nimesha keti kiti jirani, bono tekaro horere ngotebi, kibara keno kerero sosi, unike iragentamia sosi, karine hii ya sasa sosi. Watu hakuna upendo sosi, watu ni kuzalishana sosi, watoto wako swa makao sosi, wanajitafutia sosi, kama watoto wa bata sosi. Kibara kino kerero sosi, kibara kino gentamia sosi, nyora mbali kulinga munda, hatunine nkalingere munda, niyi nikale horere munda, niyi nikumbirigi munda, iri baiburo abande sosi, nange kwikara kunyanka sosi. Ila hapa Mungu ni mujanja sosi, aliweka zile herufi sosi, zile za kusonga mbele sosi, akaficha za kurudi nyuma sosi. Unazeeka hujajipanga sosi, na uzee ndiyo fainali sosi. Asante kunitembelea sosi, tumepeana mawili matatu sosi, huo ndio ujirani mwema sosi. Nashukuru kunitembelea sosi, huo ndio ujirani mwema sosi. Nashukuru kunitembelea sosi. Inabidi tupendane, ndio kawaida. Mkiwa majirani, mawivu yote muyatue. Inabidi mpendane, hata kama mtu anafanya mambo yake usiyafuatilie. Asante kwa maneno yako jirani, nashukuru kunitembelea jirani, tena umenikumbusha mbali jirani, kutembelea na kuzuri jirani, kusonya na kubaya jirani. Kumbuka zama za kale jirani, kumbuka enzi za kale jirani, wazee walikuwa vizuri jirani, walipenda kukoka kikome nyumbani, wakiwa wanaota kikome nyumbani, pamoja na wajukuu nyumbani, wanapeana mawaidha mema nyumbani, wakipeana ushauri nyumbani, wakihadisia na hadisi nyumbani, maneno yanaenda freshi nyumbani. Eti karine hii ya sasa jirani, twasema twaenda kisasa jirani, kumbe ndiyo tunabugi jirani. Watoto wetu wayumba jirani, na sisi pia twayumba jirani. Nikutakie mchana mwema jirani, nikutakia heri njema jirani. Tatizo watu tumesahau, inabidi turudi tukumbuke enzi za zamani ili kusudi maneno yaende sawa. Ya kisasa mbona yanatuyumbisha, yanatuweka kwenye hatia ambazo sio za kawaida. Hizi karine za sasa sosi, hatujui tuendako jamani. Mtoto anakana mzazi jamani, mzazi anakana mtoto jamani, hatujui tuelekeako jamani. Ingekuwa wanarudi tumboni, hata mimi ningerudi tumboni, ningerudi nijiumbe yai tumboni, tena nikae nitulie tumboni, ili wazaliwe wengine jamani.
Waje waone ya dunia jamani, waje waone ya binadamu jamani. Mimi ni jiumbe ya itumboni, nyora mbali kulinga munda, atunine nkalingire munda, niyi nikale horere munda, niyi nikole irigi munda, ili baiburo abande jamani. Lugasa nimeyaona nashindwa, binadamu wa kike tulia jamani, watoto wapate baba zao jamani, watoto wafugwa na baba wa kambo, mtoto wafugwa na mama wa kambo, mtoto wafugwa na mama wa kambo. Ukimuuliza mateso ni siri yake, hawezi kusema ni siri yake. Angalau tumuogope Mungu, angalau tumuogope Mungu, angalau tumuheshimu Mungu, ili atusamehe zambi. Lugasa nimemaliza kusema, Lugasa tutaonana baadaye. Lugasa nimemaliza kusema, Lugasa tutaonana baadaye. Hey, Lugasa huyo. Inabidi mnisikilize kwa makini. Angalau zile amri 10 za Mungu inatakiwa tuweze kuzitumia na tukumbuke wazee wa zamani. Asante kwa maneno yako jirani, nashukuru kunitembelea jirani, tena umenikumbusha mbali jirani, kutembelea na kuzuri jirani, kusonya na kubaya jirani. Kumbuka zama za kale jirani, kumbuka enzi za kale jirani. Wazee walikuwa vizuri jirani, walipenda kukoka kikome nyumbani, wakiwa wanaota kikome nyumbani, pamoja na wajukuu nyumbani, wanapeana mawaidha mema nyumbani, wakipeana ushauri nyumbani, wakihadisia na hadisi nyumbani, maneno yanaenda freshi nyumbani. Eti karne hii ya sasa jirani, twasema twaenda kisasa jirani, kumbe ndiyo tunabugi jirani. Watoto wetu wayumba jirani, na sisi pia twayumba jirani. Nikutakie mchana mwema jirani, nikutakia heri njema jirani.
Manyero Records, Records, Records.
Lugasa huyo sasa. Make walipenda kukoka kikombe, walikuwa wakipeana maweza mazuri sana, wazee wa kale, wazee wa zamani. Siku hizi tunatumia vitu ambavyo sivyo. Tunasema magari yanaitwa mwendo kasi, lakini kumbuka na sisi tunaenda kama mwendo kasi. Inabidi tuweze kutambua mambo ya zamani, mila tusizipoteze, ili twende kwenye njia iliyo halali. Mambo tunayosema kwamba tunaenda kisasa, tunapotea sana na watoto wetu wanapotea. Tumeanzisha wakubwa, wanamalizia watoto. Na ndio maana watu wanaishi kwa kukanana. Ndugu, jamaa na marafiki wanaishi kwa kukana wenzio. Ukipata tatizo ndio utajua, utaona mengi. Make kila mtu atakaa pembeni. Hey, ngoma hiyo. Inatakiwa watu tukae pamoja, majirani tupendane, na binadamu wote tupendane. Tusaidiane kwa shida na raha. Lakini ukichunguza siku hizi ndugu wanapenda sana kutengana wakati wa shida. Lakini ukiwa na pesa utasalimiwa sana na hodi zitakuwa nyingi kwako. Watarejea wengi kukusalimia. Wengine watakuwa wanajitaja, mimi sijui mtoto wa nani nani, hata yule umjui atakufahamu. Lakini ukiwa huna pesa ni matatizo tupu. Utabaki wewe kama wewe. Kitu cha kwanza fiwa uone, ndio utayaona ya dunia na ndio utajua. Ukiwa mdogo utajua umekuwa. Na ndio maana tumeyumba sana.
Naomba binadamu wenzangu, naomba muweze kusimama imara kwa janga hilo, muweze kuliona kwamba enzi za zamani kulikuwa na mambo mazuri sana na watu walikuwa freshi sana bila shida yoyote, kwa sababu watu walisikiliza mababu zao na watu walisikiliza wazazi sana kwa umakini, watoto walisikiliza wazazi sana. Lakini sasa hivi ni hakuna. Unaongea mtoto amesimama anakujibu anavyojisikia. Na ndio maana nasema karne za sasa kwa kweli hata mimi mwenyewe sizielewi. Hata ukimwagiza ataenda kwa kujisikia. Kumbuka tumepoteza mila zote. Na muda mwingine ukikuta hata mchungaji anahubiri, wengi wao wanapita wanasema ni kichaa. Si kichaa, huwezi kujua ndani yake. Muache alivyo kama hutaki kusikiliza. Usichafue maneno midomoni.
Wewe James Gwegwe, kwenye haya maboko baba, uko vizuri.
Hayo maneno Lugasa, mimi nayakana. Inabidi turudi tukumbuke mila za zamani. Wewe unayesema unaenda kisasa na magonjwa yamekuwa sugu, yamekuwa kisasa. Mungu kakasirika kwa matendo tunayoyafanya binadamu. Basi shika amri 10 zile za Mungu, shika hata mbili tu, zitakusaidia katika upande wa maisha yako. Zitakutembeza vizuri. I say. Mtoto wa Mara huyo hana noma. Tumkumbuke Mungu na tumuogope na kumheshimu. Na pili, tupendane Watanzania. Na ukiona mwenzako anafanya jambo, usifate kwamba fulani kasema hivi, ngoja na mimi nifanye hivi au niseme hivi. Unakosea. Panga mipango yako. Endapo mzazi akikuingizia neno, msikilize. Wazee wa kale walikuwa vizuri, na ndio maana hawakuyumba, maneno yalienda sawa. Siku hizi tunachukulia maneno juu juu. Twende kazi, wachezaji sijaona Bila kutegea. Saa zingine wakurupuka kufanya jambo kama umetoka usingizini au umekurupushwa na kitu. Jipangeni jamani, Watanzania wenzangu, tuko pamoja na nyie. Lugasa sina noma. Nimekubali ngoma hiyo. Jirani yangu Sosi, endelea kwa hayo tuliyoweza kuongea, usifate ya kaya nyingine. Inabidi unapoamka kwako jipange wewe kama wewe. Wala usiseme rais mara amefanya nini, maneno mengi ya nini unayajua. Panga kwako. Lugasa huyo sina noma. Toto wa Mara.